Wangapi wanasema gavana ashikane na rais tujenge Kisii? Ni wangapi wanasema Simba Arati ashikane na rais wetu? Kabla umesikia hawa ndio wenye kukuandika. Wanakuambia kwanza, wewe gavana ukivaa sufuria tutacheka sana. Usiingie kwa hiyo mtego. Asanteni sana watu ya Kitutu Chache North, asanteni sana, Mungu awabariki.
Waziri aliyekuwa wa usalama muungwana, watu ya handshake wamemtumia vibaya, walimtumia kuumiza watu na kupiga watu. Saa ile mambo imekwisha, wamemwacha, amebaki peke yake. Ni makosa sana wale handshake brothers walitumia bwana Fred Matiang'i vibaya, kumwambia uumize watu, atukane rais, ahangaishe watu, na baadaye wakamwacha kwa mataa. Juzi alipojiletea shida bila kuletewa na mtu yeyote, kusema polisi wameenda kwake na hakuna mtu, ni akiona kivuli yake anaona polisi. Akapata shida kidogo, akipigia hiyo watu simu hawachukui. Mimi ndiye alinipigia simu, alikuwa mtu ya kunihangaisha, nikachukua simu yake na nikamwambia ulitumika vibaya na mwenyewe atawajibika. Sisi wale watoto wetu wako kwa serikali ya rais watatumika vizuri kujenga Kisii na kujenga Kenya. Mngetaka namna
Saa ile ile mzee ya maandamano amesema watu waandamane, mumesema hamwezi kubali. Tunataka kusema asante. Mnataka maandamano ama kusonga mbele? Na tunataka kumwambia huyu mzee ya maandamano, wewe hapana poteza jamii ya Wajaluo. Wakenya wote wamekataa mambo ya maandamano. Maandamano imekuwa Kisumu na Kibra na Babadogo, na hiyo ni kutumia jamii vibaya. Umesukuma hawa watu ya Wajaluo miaka mingi kuwapoteza, wakuwe ni watu ya kuharibu mali na kutupa mawe. Ungeongoza jamii yako kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya kujenga manyumba, kwa mambo ya kununua matatu. Wewe miaka 50 umechukua jamii moja imekuwa ya kutupa mawe na kuharibu mali. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima jamii ya watu wetu wa Kenya Wajaluo, msikubali kutumiwa na huyu jamaa kuharibu mali ya Wakenya wengine, kwa sababu hata hao ni binadamu na pia hao wangetaka wapate mali. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Bagusi, nyinyi ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ndio? Na ndio mimi nauliza swali, nyinyi watu ya hapa Abagusii, hapa nyumbani kwa Simeon Nyachae, nyinyi kama watu ya kwetu huko Kikuyuni ni watu ya kutafuta mali, si nyinyi ni watu ya kutafuta mali? Na nyinyi watu ya Kuria, mambo yenu hawezi haribika rais na mimi tukiwa pale. Na mambo yenu kama itaharibika tutakuwa kwa bafu, na tukiambiwa inaharibika tutatoka na sabuni tukuje tushughulikie nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu ya maana. Harambee! Harambee! Na tumeanza mikakati ya kutengeneza chama yetu ikuwe chama kubwa ya kitaifa. Na nyinyi watu ya Kuria, mambo ya UDA, mambo ya Kenya Kwanza, mambo ya Rais William Ruto, muko ndani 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 zaidi. Harambee! Asanteni sana watu ya Kuria. Nyinyi ni waungwana, mlitupatia kura, Rais William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Asanteni sana. Sisi tukiwa pale, watu wote wa Kenya Kwanza na UDA tunatolea nyinyi kofia, kwa sababu nyinyi mlikataa kuuziwa uoga, mkasema mtasimama na ukweli. Na huyu mtoto Hasla alikuwa amesaidia nyinyi, mkakufa na yeye, mkampatia kura. Kwa hivyo watu ya Kuria, mnajua mimi kwa serikali ya William Ruto ndio naongoza kutetea ile watu walimpigia kura. Kwa hivyo mambo yenu mimi nachunga kwa Rais William Ruto. Na watu ya Kuria hatuna maneno ya kutosha kusema asanti. Nyinyi katika hii kaunti ya Migori ndio mlituokoa, na tunasema asante sana.
Kama tunakusupport, we must show. Na sisi hatuogopi, kwani tunaogopa nani sisi? We have here Mheshimiwa Osewe. Just say your name because I am watching at the president. He's too busy.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency. My name is Honorable Collins Osewe, North Kamagambo, Rongo Sub-County.
Thank you so much.
Thank you, Excellency. Honorable Samson Olimo Bonyo from Nyatike. Welcome.
Thank you.
Your Excellency and the protocol observed, my name is Manogola, East Kanyamkago, we welcome you.
Thank you. The host.
Thank you, Your Excellency. I'm Honorable Eunice Odi. I'm the host. I'm the one hosting in your welcome again to Uriri. Thank you so much. Pass our greetings to First Lady, Her Excellency Rachel Ruto. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency. My name is Honorable Peter Mijungu. I represent West Kanyamkago Ward. Karibu Uriri na urudi tena, na urudi siku ingine.
Thank you. Mnaweza pata kukaa. Your Excellency, we have welcomed you here. You know, God was talking to Jeremiah, and he told Jeremiah that, Jeremiah, be courageous, for you are the one who will lead my people. Your Excellency, Jeremiah alikufa kitambo, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe ndio Jeremiah. Kwani umekutana na Jeremiah hapa Uriri? Si huyu ndio Jeremiah Mungu sasa anatuambia? So be courageous. And as you are becoming courageous, Your Excellency, you have a lot of work. Don't even remember who was that talking. Was that Omamba? Was that who? No. You know, when God wanted to do certain things, he first of all sent the John the Baptist. And our John the Baptist here in this case, ni Engineer Mark Ogola Nyamita. When you meet him, Your Excellency, when you meet him, know that we are behind him, we are supporting him, and we are supporting you. Ya mwisho, Bwana Deputy President. Sasa sijui kama umebeba ile mashini kubwa ama ni dogo, because jana ulisema utakuja hapa na kibiro na upime kama tuko wapi, tunaingia wapi, hiyo kibiro inatoa shares ngapi hivyo. Kama ukiangalia hii ni share utamanage kweli, Your Excellency. Umeona sasa hii kibiro. As I finish, Your Excellency, we have been left behind in matters of development, Your Excellency. We have been left behind. Your Excellency, we have a museum here that tourists normally come, ati wanataka kwenda hapo. His Excellency the Governor aliweka lami hapa, ikafika mahali mula wake iliisha, ati sasa kutoa lami hapo, kufika hapo kwa tourists hapo kwa museum. Your Excellency, you know Jesus used to say, let it be and it was. Your Excellency, you are not Jesus, but can't you just say, let it be and it will be? So ya mwisho kabisa kabisa, we want to thank you for our people that you have picked to help you in your government, Your Excellency. We want to help, thank you so much. Na hata ulikuwa na viongozi hapa, ulikuwa unafanya nao. We respect them, we respect you. When we see our people here, we thank you so much. Lakini sasa, Your Excellency, si nini kidogo, si ongeze tu kidogo. Ongeza tu kidogo, Your Excellency. Jothurwa untie. As I finished, Your Excellency, I was in conversation with my priest hapa Rapogi, na akasema we were calculating the number of times you've been in the church. Na tukaona hapa Katoliki umekuja sana. So we agreed in our board that you give us a date through him so that we now put you in the category of wale ambao wanakula sakramenti. Si unipee date alafu tukupee sakramenti. Asante. Thank you so much.
Wapi ya makofi ya Mheshimiwa Mamba? That is one of the senior most MCAs in the county assembly, serving his third term. Ndugu yake mkubwa, Your Excellency, mlikuwa na yeye kwa bunge. Sasa huyo ni ndugu yake mdogo ana serve.